Andu etu a Mbeere muriaro muriaro ringi. Wacha nione salamu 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 salamu. We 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 we. Hey, leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Eh? Umunthi ni umunthi. Hey. Sasa hiyo mambo yote ambaye waziri wetu amesema hapa ni kweli, isipokuwa jambo moja. Kuna kidogo mahali kidogo amebakisha, sababu amesema mambo mengi mazuri waziri wetu, lakini amesema ya kwamba ati nilikuwa na problem kupitia hapa. Eh? Mimi mkiniangalia hivi niko na problem kwa kuwa hapa kweli? Ya pili, unajua nimeanza kwa kusema ameongea mambo mazuri mengi sana na nitamshukuru. Hivi karibuni, just now, nitawaambia mambo ya Ruku kidogo ile nimejua, kwa sababu yeye ni mtoto wenu, labda mnamuona tu hivi hivi kwa sababu ni mtoto wenu, lakini kuna mambo mengine tunajua mazuri, na huyu Ruku waziri ako na future kubwa katika uongozi na siasa ya Kenya. Waziri, haujawaambia wewe ulikuwa mwanafunzi yangu. Sasa si lazima at least unipatie credit kidogo, vile unapewa sifa, at least hata na mimi nipate kidogo, kwa sababu nilikuwa mwalimu yako. Ya mwisho hakusema siku ile rais anampatia bendera, hakusema ya kwamba hata mimi sikuwa mbali, nilikuwa area, nilikuwa kwa hiyo maneno. Sasa Ruku, nikimaliza ukuja hapa urekebishe. Au mimi I remember nilikuwa nyumbani pale Tharaka, rais akaniambia namna hii namna hii namna hii namna hii, nikamwambia niruhusu tu niende nimwambie ndiye asistuke sana. Si ni kweli Ruku? Nilitoka Tharaka nikakuja Kanyuambora hapo, nikamwambia my friend, in the next 20 minutes. Vile niliruka kutoka hapo, baada ya 10 minutes mitandao ilikuwa imejaa kila mahali, Ruku ndiye waziri mpya wa public service. Mimi ni rafiki yenu ama si rafiki yenu? Si ni rafiki yenu? Kwa hivyo mimi nashukuru hapa sana siku ya leo nikiwa nyumbani. Nikiwa nyumbani kwa sababu hakuna tofauti ya jamii ya Tharaka na jamii ya Mbeere. We are one people. Niguo kana tiguo? Si ni kweli? Unajua watu wanaweza fikiria ni mchezo, sio mchezo. Ile ukoo yote iko kule Tharaka iko hapa. Si namna hiyo? Kuna watu hapa wanasema hivi hivi hivi, wanasema mimi ni nyonga. Wengine wanasema sijui mimi Kamurige, sijui nini, Igoro, sijui nini. Sio mambo yote iko hapa. So sisi ni jamii moja. We are one people. Ni Mungu tu alisema wengine wakue pande hii, wengine wakuje pande ingine. We are one people. So wakati mnafanya vikao vya ukoo, muwe mnaniita waziri, msinifungie nje. Na wacha sasa nikupatie ilani, hata usiponiita nitajileta mimi mwenyewe. Na hakuna mtu atanifukuza. So nimeshukuru sana. Jambo la pili niseme, mimi nimefurahi vile wazee wameongea leo kwa sauti moja. And looking at this Tent. Mimi najua ya kwamba na naamini ile mambo mmesema mnamaanisha hiyo mambo na hivyo ndio mmepanga kufanya. Unajua, unaweza angalia umati uone hawa wanakupanga, na unaweza angalia watu uone hawa wameamua. Mumeamua hamjaamua? Mumeamua hamjaamua? Nimesikia kwamba mumesema mumefurahi vile rais, kwa sababu tulikuwa na bendera ikatuletea matatizo kidogo kidogo hapa na pale. Sasa tukaona hii bendera si ya mtu. Nikamwambia rais, unajua hii bendera sio ya mtu binafsi. Hata mimi niko na bendera, sio yangu, sio yangu mimi binafsi, ni ya jamii. Kwa sababu katika katiba ya Kenya inasema serikali ya Kenya iundwe ikizingatia usawa wa jamii zote za Jamhuri ya Kenya. Wale wanaelewa Kizungu inasema the government of Kenya must reflect the face of Kenya and the diversity of the people and cultures of Kenya. Katiba ndio imesema hivyo. Kwa hivyo wakati rais anaunda serikali, anaangalia pande ile, anatoa waziri pale. Anaangalia pande nyingine ya Kenya, anatoa waziri, anatoa PS, anatoa mtu mwingine mkubwa. Ndio jamii zote za Kenya ziwe zimewakilishwa. Ule mtu anapata hiyo nafasi ya kubeba hiyo bendera, sio ati yeye ni mtu special, sio ati yeye ni mjanja ama ni mwerevu ama yeye ndio hodari peke yake. Kuna watu wengi hata hodari kuliko yeye, lakini Mungu amemjalia. Rais pia amemfanyia heshima, na hiyo heshima sio ya huyo mtu binafsi. Wenye kufanyiwa heshima ni jamii na eneo na watu wa sehemu ile, kwa sababu tungetaka mawaziri na pia PSs na maofisa wakuu serikalini wawe wanaonyesha uso wa jamii zote za Kenya. So Mheshimiwa Ruku akipewa bendera, kwa sababu hii tulikuwa na matatizo kidogo, tukasema inapeanwa kwa sababu tuko na matatizo kidogo pale Embu, lakini kwa sababu bendera sio ya mtu binafsi, wacha tutafute mtu mwingine kwa niaba ya jamii ya Mbeere na kwa niaba ya kaunti ya Embu, kwa sababu hakuna waziri mwingine anatoka kaunti hii ya Embu. So my younger brother Ruku, hiyo bendera ni heshima, uichukulie maanani na uheshimu hiyo bendera. Sio kitambaa. Hiyo bendera sio kitambaa, hiyo ndio iko na heshima ya taifa, utaifa wetu kama nchi, like an independent country is represented by a symbol called the flag. Si namna hiyo? So uheshimu bendera, utetee serikali, na pia vile vile ueleze wananchi yale serikali inafanya, na ile bado haijafanyika usukume. That's why you are in government. Usukume mpaka ifanyike. Huwezi kuwa wewe rais na hao wazee wamekubariki, kwa sababu kabla rais akuteue lazima aangalie na asikize, na ako na system ya kusikiza, ajue kama uko na heshima nyumbani. Hao wazee wamekuheshimu, rais amekufanyia heshima, umepewa bendera. Hii county bendera ni wewe tu unapeperusha. Haiwezekani ati wewe yule yule ambaye umebahatika, Mungu amekupatia bahati, rais amekubahatisha, wazee wamekubariki, alafu wewe ndio unakuja kuchochea wananchi hapa, na ile mambo bado kutendeka. Badala ya urudi Nairobi usukume rais na deputy rais na cabinet ministers wenzako ifanyike, unakuja kuchochea wananchi hapa na kuleta chuki na kuleta uchochezi na kulalamika kama mwananchi wa kawaida. Your business first, you must tell the people what has been done. Number two, ile imekwama. Hiyo mambo unaniambia hapa. Sasa wewe sio mbunge tena, wewe ni waziri. Hiyo mambo umeniambia, tunaenda kusukuma na wewe.
Wewe sio mbunge wa kusema ho serikali hiyo, serikali ni wewe. Kwani serikali ni nani tena? Yeah. We sit with you in cabinet. That is the highest decision making body of the country. Na chairman ni rais. Na mtu yake ya mkono ni mimi. Yeah. So you cannot be a minister na badala usaidie wananchi kuelewa program ya serikali imefika wapi na ile imekwama, usaidie wananchi hiyo kitu ipatikane, unakuja hapa kulia, kuchochea na kulalamika. It is not possible. Ukitaka kulalamika, out. Kama umeshindwa kutetea watu, out. Kama unataka kutetea watu ya Mbeere wapate maendeleo, in. Kana ne ata andu atu niguo kana tiguo? Yes, you cannot be in government and then you are speaking like the opposition. Mimi sasa ni miezi sita nimekuwa deputy president. Umesikia nikilalamika hata siku moja? You cannot complain. You must work hard to make sure that what is not being done is being done because it is your responsibility. Si namna hiyo? Ile barabara inakwama, unaenda, unasukuma, budget inapatikana, una remind rais hapo, anaita minister wa treasury, tunaweka kwa budget, inatengenezwa. Kijiji ambaye iko na stima, wajumbe wanakueleza, unaongea na watu ya stima, unaita waziri, unaita PS, inanyoroka. That is the work of us who are in government. Kuna wengine walikuwa wanasema ati huyu deputy president hatusikii akipingana na rais. Oh, ni mtu ya kusema yes. Mimi nauliza, hujui job description ya deputy president? Ni kusaidia rais kazi, ni kusema yes. Yes. Ule hataki kusema yes atoke. Aende apinge akiwa nje. Kazi ya kupiga rais ni ya upinzani. Ndio unaona wale wanapiga wakiwa nje, we have no problem with them. That is their work. But you cannot be in government na unapiga ukiwa ndani. Si namna hiyo? Yeah. So sisi ni watu ya kusema yes. Kama ile ilisemwa na Moi, aliambia Kenyatta Senior yes. Akapita akaendelea. Ule mzee wetu tulikuwa tunapenda anaitwa Mwai Kibaki alikuwa hapo. Watu wengi walikuwa wanamuita sijui Kiguoya, sijui General Kiguoya. Watu wengine wanajiona ni hodari, ni jamba. Ni jamba. Ako hapo anaitwa General Kiguoya, sijui nini. Alikuwa vice president wa Moi miaka 10. Alikuwa saa ingine anadharauliwa. Kuna hata wakati alitolewa vice president akakuwa waziri wa afya, akaendelea baadaye. Yeah. Uhuru Kenyatta, kuna watu walienda wakamchochea. 2002 wakati Uhuru ameshindwa na Kibaki, akakuwa leader of opposition. 205 ikakuja. Uhuru alikuwa anapinga Kibaki kwa ile referendum ya 205. Wazee wa Gema wakiwemo wazee wa hapa wa Ngome na Nyangi Ndierere na Kiama Kiama na Njuri Ncheke wakaita Uhuru wakamwambia, my friend, kama unataka kuongoza Kenya wachana na upinzani, you must say yes sir to Mzee Kibaki. Wakati tunaenda uchaguzi wa 2007, Uhuru ambaye alikuwa leader of opposition alisimama nyuma ya Kibaki akasema yes sir. Si mnajua nini ilitokea? Huyu Ruto the same. Alikuwa anasema mkubwa yangu Uhuru Kenyatta, si mkubwa yangu Uhuru Kenyatta, leo ni rais. So kuna watu wengine hapa wanatufunza siasa. Ati ukuwe deputy president alafu unapigana na rais. Ukuwe minister unapigana na rais. It's not possible. Ukitaka kupiga rais enda kwa upinzani tumenyane ukiwa huko. Wewe Ruku umesikia? Ya tatu, kwa sababu Ruku amekuwa mbunge wetu. Sasa amekuwa waziri, Mungu amemsaidia. And we wish you well, my brother. You are my total support. You will succeed. Because as your brother, I will stand behind you.
As my friend, I will support you to make sure the people of Kenya benefit, and even the people of Mbeere, because they are also Kenyans, they benefit from your leadership. Sasa kuna nafasi ya kijana wetu mwingine akuwe mbunge, kwa sababu sasa huyu amekuwa waziri. Mimi nimekubali ile umesema. Hao wote wanatafuta viti ni vijana wenu. Mimi binafsi nawajua wote. I know all of them by name and they are all my friends. Hakuna mgeni, hakuna mgeni. Hata nimewaambia wakuje kule Karen tukule nyama wote, sio some, all of them wakuje kule tukule nyama, tuongee, tukunywe chai, tujipange kama jamii. Because ni vizuri kukiwa na watu wanataka kuongoza jamii. Ingekuwa aibu kama hakuna mtu anataka kuwa MP. Sasa tuko na watu wanane. So I've called them for tea as friends, as family. Na mimi vile mmesema, mimi nakubaliana na nyinyi. Tumeongea na Ruku na tumesema rais na mimi na Ruku hatutaingilia. Tutaachia jamii itusaidie ili ituamulie nani atakuwa mbunge wetu. We will not interfere. Lakini tuko na kazi, mimi na rais, kwa sababu vijana ni wanane na kiti ni kimoja. Kiti itachukuliwa na kijana mmoja wa upande na I'm assuming we are all agreed that we will field all the 8 candidates in our party. Si namna hiyo? Si chama ya serikali. Lakini kiti ni moja, 7 hawatapata. Sasa nimekuja hapa kusema hao 7 ambao watabaki wote muniletee, nitawaweka kwa serikali. Si namna hiyo? It's as simple as that. Simple. It's only one who will become MP. The rest mulete. Wazee waniletee. Hata mkitaka kuleta huko kwangu Mukothima, muniletee hapo. The 7 of them. Muniambie sasa Deputy President, hiyo ndio mzigo yako. Njogu nile magwa imegongo. Bas, so mimi nitabebana na hao 7, nitawatafutia viti kwa serikali, I'll sort them out. Serikali inatosha watu wote wa Kenya. Na wa Mbeere ni wa Kenya. Kweli si kweli? Kwa hivyo that is the assurance I want to give you. Lakini jameni, msituangushe. Msiangushe rais, msiangushe mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No, hata huko Nairobi heshima itakuwa kweli? Yaani majirani wangu hapo tumeshindwa kuelewana, ati sasa candidate atoke msituni huko. Sasa sitakuwa ngumu. Sasa mjue kama mnataka tuendelee, munisaidie tu ndio tuwe na heshima, tuheshimike na Kenya ile ingine. Kwa sababu hii ni nyumbani. Yeah. Yeah, msifanye mambo ingine hapo ituaibishe. Because sasa mkituaibisha hata kuvuka Rupingasi nikienda Nairobi itakuwa ngumu. Nitakaa tu huku. Nitakaa huku hii kona tu. Yeah. Lakini najua mtaniangusha, mtaniangusha. Mtaniangusha. Mkangwethia. Are you sure? Sasa mimi nangojea IEBC itangaze. Ikitangaza mimi nakuja kukaa hapa. Na sitakuja kukaa hapa ati kusema ni huyu ama ni huyu. Ni kusema can you agree? Once we agree ule candidate wetu, kabla tupige kura hawa saba tuwe tumewasort. Si namna hiyo? Alafu sasa tuende kwa debe tukiwa team moja. Tutashinda ama hatutashinda? Tukashinda kama tutishinda? Wacha nione wale wanasema kiti ya Mbeere North itabaki kwa serikali. Very good. Ya mwisho. Ya mwisho. Mheshimiwa ambaye atachaguliwa, Waziri Ruku, Na wale wengine ndugu zetu viongozi wa ngazi tofauti wale tutaweka kwa serikali. Na already kwa ofisi yangu huyu Josephat Kithumbu nimempatia kazi kubwa kwa ofisi ya Deputy President. Si umeona nimeanza already kuonyesha ishara mzuri? Si namna hiyo? Si ni wa hapa Mbeere North? Sasa huyo kama sikumpatia kazi angekuwa anasimama sahi. Pale Mbeere South kuna mama alikuwa hapo deputy governor zamani anaitwa Dorothy Nditi. Dorothy Nditi is a senior officer, very senior katika ofisi ya naibu wa rais wa Kenya. Si namna hiyo? Kwa sababu ile ofisi ni ya Kenya. Ukienda hapo utapata Wakikuyu, utapata Wakalenjin, utapata Wajaluo, utapata Mijikenda. So Wambeere wakiwa hapo kuna makosa? Iko makosa Wambeere wakiwa pale? Yes, najua sasa watasiambia, oh, umepea hao ni majirani wako. But they are also Kenyans. Na our office is very diverse, all communities represented. Ndio nawaambia msijali, hao wote saba ambao labda hawatapata safari hii, tutawatafutia nyadhifa kwa serikali, wangojee, labda siku ingine Mungu atajibu maombi yao. Because you have only one leader at a time. All of us cannot lead at the same time. Niguo andu aitu ya mwisho, Mheshimiwa Ruku, Mheshimiwa mbunge ule atachaguliwa na wale wengine, tuko na kibarua. Tuko na kibarua. Kibarua, nashukuru vile Mheshimiwa Ruku amesema. For the last 2 years, serikali ya William Ruto kuna mambo imefanya hapa Mbeere North. Maji ya Kanyuambora irrigation 280 million. Mimi mwenyewe nimekuwa hapo. Iko karibu kukamilika. 280 million. It is ongoing. Mheshimiwa Ruku has talked about other rural electrification programs in different parts, and the next MP will pick from where Mheshimiwa Ruku has left. But for the last 2 years, kwa miaka miwili ambayo imepita, tulikuwa na changamoto za kiuchumi. Uchumi haukuwa mzuri sana. Shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu, bei ya unga ilikuwa juu kidogo, about 250 per 2 kilos. Fertilizer ilikuwa juu. So pesa ya Kenya ile nyingi tulitumia kusuluhisha bei ya bidhaa muhimu iteremke, afadhali iteremke kidogo, na vile vile kulipa madeni ili nchi yetu isikuwe na mambo ya kukosa kulipa madeni ya kigeni. Lakini sasa mmeona shilingi ya Kenya imekuwa thabiti. Ile ilikuwa shilingi 167 kwa dola. Siku hizi for the last one year ni shilingi 128 kwa dola. Ile unga ilikuwa 240, 250 ya kilo 2. Siku hizi ni about 150, 155 hapo 160, lakini tunataka kuiteremsha ikuje 100 or even less than 100. Petroli ilikuwa 217 per liter. Watu Namanga walikuwa wananunua mafuta kule Tanzania, Moyale walikuwa wanatafuta Ethiopia, Busia walikuwa wanatafuta Uganda 2022. Today tumeteremsha by about 43 shillings. Mafuta sasa iko 165, 166. Tunataka iteremuke mpaka ifike about 150. Lakini kwa sababu sasa uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kuimarika, niko hapa kuwatangazia program ya barabara sasa imerudi. For the last 2 years hatukuweza kutengeneza barabara, sasa tumerudisha program ya barabara. Barabara yetu ya Kanyuambora, Kamumu kwenda Kagere, si inaendelea saa hii? Inaendelea ama haiendelei? Si inaendelea kujengwa? Hiyo kazi Ni kazi ya serikali ya William Samoei Ruto. So si vyema mtu kukuja kuchochea watu ya Mbeere North ati hakuna kitu hii serikali imefanyia watu ya Mbeere North. Ile barabara ambayo ilikwama yote Embu County na sehemu zote za Kenya, Mungu ametujalia sasa tuko na pesa ya kukwamua, kujenga na kukamilisha barabara hizo kabla ya mwaka wa 2027. Na wakati tunakamilisha hizo barabara, huyu Ruku alikuwa ametueleza na tukakubaliana na yeye akiwa mbunge. Sasa amekuwa waziri, ako hata na nguvu mara 20. Rĩu Ruku i waziri ena vinya ta njogu. Sasa mheshimiwa Gikuyari, Kirie, Muminji, Ishiara, liwe liwalo, juu chini, kushoto kulia, mbele nyuma, lazima tuanze ujenzi wa hiyo barabara kabla ya 2027. Will as many of that opinion say aye? Contrary opinion say no. The ayes have it. Thank you very much. Kwa hivyo watu wetu msiwe na wasiwasi. Hiyo barabara tutaisukuma. We will get money for it. In a few months, mimi na Ruku tutaleta contractor hapa. Kwa sababu hiyo ndio kazi ya wale ambao Mungu ametujalia tumepata viti. Mimi ni deputy president. Nikisaidia Kenya, nisaidie Embu, nisaidie Mbeere. Ile nguvu Waziri Ruku amepewa, akisaidia Kenya pia asaidie hii sehemu yetu ya Embu na Mbeere. Na tukisonga hivyo tutakuwa sawa sawa. Mimi nimefurahi sana. I am so happy. I feel so excited. Sasa tutawacha tungojee kidogo mambo ya by election itangazwe. Mimi nakuja kukaa hapo, nitaambia rais anipatie ruhusa miezi 3. Mimi sirudi Nairobi kama sina kiti ya Mbeere North. Mumesikia? Mimi sirudi Nairobi mpaka niwe na kiti ya Mbeere. Ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Ruku, hao wazee wamekaa sana. So wakitoka hapa tuwapange. Si namna hiyo? So mimi nataka nikuulize ubaki hapa. Mimi nitoke, lakini sitakuacha hivyo. Sitakuacha hivyo. Nataka tu combine forces. Si wewe ni waziri, mimi ni deputy president. Tutashindwa na hawa wazee wa kwetu kweli? Haiwezekani. Si namna hiyo? Watu ya Mbeere North tumesikizana. Ndacoka Nairobi ngethie rais. Ngethie rais. Wacha nione ngethi ya rais, ngethi ya rais, ngethi ya rais, ngethi ya rais, ngethi ya rais. Kwa mara ya mwisho, giti kia Mbeere North ikia UDA. Giti kia Mbeere North ikia UDA. Will as many of that opinion say aye? Contrary opinion say no. The ayes have it. Thank you very much, the ayes have it. Thank you very much, the ayes have it. Thank you very much. Mungu awajalie. Mtakuja Mukothima lini? Unataka lini? Unataka lini? Lakini vile nataka, kama mnataka Mukothima, hii hema ni kidogo. Hii ni watu kama 5,000. Mimi nataka watu 20,000 kutoka Mbeere wakuja pale Mukothima. Mnataka lini Ruku? Can we organize in the next, first of all, tukufanyie Thanksgiving hapa. Si namna hiyo? When? The next 2 weeks. Si sawa sawa? Baada ya na hiyo Thanksgiving tujaze hapa 40,000 people hapa. Si namna hiyo? Tukimaliza Thanksgiving after 2 weeks 20,000 Mukothima. Si namna hiyo? Mimi naona hii kesi imekwisha. Ala.
Sasa mshukuru huyu Mheshimiwa Ruku. Mshikilie Ruku sana. Ruku is a national leader. Ruku is not tribal, is not petty. Sio mtu ako na mambo kidogo kidogo. Future yenu kama Wambeere kwa siasa ya Kenya iko na hii kijana anaitwa Ruku hapa, unaona hapa. Kwa hivyo nawashukuru sana, naomba tuachie hapo. Hawa candidates wote waziri atawaleta kwa kunywa chai na Deputy President siku ya Jumatano, na tutapigwa picha ndio wazee waone ya kwamba candidates wote wako hapo. Thank you Mono, God bless you.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, nitakuomba usalie kwenye jukwaa tukijitayarisha kutamatisha mkutano wetu kwa wimbo wa taifa. Naomba sote wale wameketi tusimame.